Kocha wa timu ya Mufindi United inayoshiriki ligi daraja la kwanza Dennis Mungai amesema hayatambui magoli mawili kati ya matatu yaliyofungwa na Coastal Union dhidi ya timu yake kwa sababu yamefungwa kiujanja ujanja. Kocha huyo ametoa kauli hiyo baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Coastal Union Januari 13 katika uwanja wa CCM Mkwakwani.
Ukweli ni kwamba hatukuwa kwenye uwezo wetu. Inawezekana pia ni hali ya hewa na uchovu, tumefika jana jioni, kwa hiyo hiyo inawezekana imechangia, ila tu uhalisia ni kwamba tumefungwa goli moja, goli mbili hizi za ujanja ujanja mimi sizipokei, lakini ndio hivyo.
Kwa upande wake, kocha wa Coastal Union Juma Mgunda amesema ushindi wao umetokana na maandalizi kabambe walioyafanya.
Kwanza kabisa nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kucheza mechi salama na kupata alama hizi tatu ambazo zilikuwa ni muhimu sana. Kubwa lingine ni washukuru Wanatanga kwa kweli wamejitokeza kwa wingi, na kubwa lingine zaidi vijana wamefanya kazi ambayo tuliwaagiza, wamecheza kwa mujibu tuliowafundisha, na mwisho wote tumepata matokeo mazuri. Kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya.
Baada ya mchezo huo, Waziri wa Afya, Wazee, Jinsia na Watoto Ummy Mwalimu alitimiza ahadi yake ya kutoa zawadi ya shilingi milioni 2 kwa Coastal Union.
Niliahidi kila mechi ambayo Coastal itashinda katika mechi nne zilizobaki nitatoa milioni 2 na nimeshakabidhi ahadi yangu ya milioni 2 kwa wachezaji. Lakini maelekezo yangu, fedha hizi ningetamani angalau kila mchezaji apate 50,000 kama kifuta jasho.
Ummy ameahidi kuizawadia timu hiyo kiasi hicho cha fedha katika kila mechi watakayoshinda.